Nairobi's Mali FC 10-9 on post-match penalties. Soy United is targeting promotion to the Kenyan Premier League by 2023. Ahmed Bahaj reports.
Soy United were promoted to National Super League NSL season for the first time in their history, along with Taita Taveta's Mwatate United and Bomet's Silibwet FC. The Kakamega County-based football club sealed a dramatic ticket to the 2020-2021 NSL on Sunday after beating Nairobi's Muli Children Family 10-9 on penalties.
Tuko na ile furaha, lakini pia wakati huo huo tunajiuliza maswali, kesho itakuwa vipi? Lakini tutashukuru Mungu pia kwa kutupa uwezo wa kupanda hiyo ngazi.
Soy have maintained a perfect run in their quest to play top-flight football in Kenya. In 2019, they made their debut in the FKF Division 1 League after spending just a season in the FKF Division 2 League.
Tulikuwa tunafunga mabao na pia kuzuia, tulikuwa sawa pande ya defense, hatuku concede many goals. Keeper plus the defense unit walikuwa sawa. Mbele pia ukiangalia washambuliaji wangu walikuwa matata.
The Western Kenya-based side are already preparing for life in NSL. They have already acquired the services of 5 new players to bolster their squad ahead of the new season.
Kipa wetu mmoja ametoka, first keeper. My central defender pia na unajua ametoka. One of my best midfielder Ambrose pia, wao watatu walienda Sofapaka.
Tutajitahidi pia tu, hatuwezi sema ati tutamaliza namba moja ama tuvute mkia.
Their main target is promotion to the Premier League at the end of the season.
Kama coach najua ni pagumu, sisi ni wageni kwa hiyo team, kwa hiyo ligi ya juu, lakini hata mimi naweza sema naweza lenga top 5 kwa msimu wa kwanza.
Wachezaji wetu ukiangalia kwanza age brackets ni wadogo, so kidogo hiyo experience ya hiyo NSL bado hatuna, lakini makochi tuko nao ni wazoefu na wametupatia hiyo hint ya vile huko kuko.
And after suffering a promotion to the National Super League, Soy will be hoping their steady growth continues. Ahmed Bahaj, KTN Sports.